Vidonda vya tumbo imekuwa ni tatizo ambalo linakabili watu wengi sana. Wengi sana wamekuwa wakinywa dawa za kienyeji, dawa za hospitali. Wachache sana wamekuwa wakibahatika kupona, lakini wengi wamekuwa wakituliza na wengine wamekuwa wakikosa kuona nafuu yoyote zaidi ya kwamba tatizo linaendelea kukua. Walio wengi wamekuwa wakitumia diet namna mbalimbali ambazo zimeweza kuwasaidia kupunguza tatizo. Wengine wamekuwa wakinywa dawa za hospitali ni kupunguza tatizo. Vidonda vya tumbo vinapatikana katika tumbo la chakula na utumbo mdogo pale ambapo utumbo mdogo unapoanzia, yani duodenum. Sasa hivi vidonda kwa kitaalamu vinaitwa peptic ulcers. Sasa hizi ulcers au hivi vidonda vimekuwa maarufu sana. Vinaweza vikawa vya muda mfupi acute, au vikawa chronic, vikawa vikali sana. Sasa wakati fulani baadaye imekuja kugundulika dawa baada ya kugundua kukaa muda mrefu bila kugundua tatizo ni nini. Ikaja kugundulika kwamba kuna aina ya bakteria wanaoitwa Helicobacter pylori, kwa kifupi wanaita H. pylori. Hawa wadudu hawa bakteria wamekuwa wakisababisha vidonda vya tumbo. Lakini tafiti zilivyoendelea ikaonekana sio hao tu wanaosababisha vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo vinasababishwa na mambo mengine ya ziada. Sasa vidonda vya tumbo vinaposababishwa na mambo mengine ya ziada, maana yake unapokunywa dawa kwa ajili ya kuua hawa wadudu H. pylori, basi tatizo linaweza likaendelea kwa mtu ambaye hana hawa wadudu lakini ana vidonda vya tumbo. Na ndiyo maana sasa kunakuwa kuna haja ya kupata kugundua dawa kwa ajili ya kutibu tatizo la vidonda vya tumbo, kwa sababu linaweza lisababishwe na hawa bakteria. Hivyo katika video hii nimekuletea dawa asili ambayo utaitumia ili iweze kukusaidia kupona kabisa vidonda vya tumbo endapo utaitumia ipasavyo. Usisahau kusubscribe kama hauja subscribe katika YouTube channel yangu, lakini unaweza ukalike na kucomment chochote ili kwamba tuweze kuboresha kazi zetu na kujibu maswali yako ambayo utakuwa umeuliza kwetu. Share video ili na wenzako waweze kujifunza kitu fulani, pengine kupitia wewe watasaidika kwa kiasi kikubwa. Dawa ambayo nakuletea hapa ni juisi ya cabbage. Hii cabbage ambayo tunaitumia kila siku ni dawa. Jifunze nami namna ya kuandaa hii dawa ili uweze kuitumia, utaona mabadiliko ambayo hukuweza kuyategemea. Unajua vitu tunavyoishi navyo, tunavyokula, vingi ni dawa, lakini hatujui tunawezaje kuvitumia kama dawa. Cabbage ina virutubisho mbalimbali. Cabbage ina vitamins mbalimbali ikiwepo A, B 1, 2, 6, ina vitamini C, ina calcium, ina vitamini K, lakini ina madini kama calcium, iron, ina madini kama iodine, ina madini kama phosphorus, ina madini kama potassium, sulfur. Haya ni madini yanayopatikana katika cabbage. Sasa mbali na haya madini, kuna kitu ambacho ndicho kinachohusika moja kwa moja katika tiba ya vidonda vya tumbo. Kuna kitu kinaitwa factor ambayo ni antipeptic ulcer. Yaani hii factor ni kinyume cha vidonda vya tumbo. Hii ni vitamini U. Najua wengi hawajui vitamini U. Ipo vitamini inaitwa vitamini U. Haiko katika klasi za vitamini zile ambazo tumezizoea, na ndiyo maana wengi hawaifahamu. Vitamini U hii ni factor ambayo huwa inazuia histamine ambayo inazalisha au inasababisha mtu kupata vidonda vya tumbo. Ilifanyika majaribio kule Guinea kwa pigs, au nguruwe waliokuwa na vidonda vya tumbo, na kuweza kuangalia jinsi gani histamine ina induce peptic ulcers, inaweza ikasaidia kuinduce histamine ambayo, kuondoa histamine ambayo ina induce peptic ulcers, yani inasababisha peptic ulcers. Kwa sababu hiyo ikaonekana kumbe ndani ya cabbage kuna vitamini U ambayo inaweza kupambana dhidi ya tatizo hili la vidonda vya tumbo. Lakini katika Cabbage pia kuna fibers ambayo pia itakusaidia kwa mambo mbalimbali. Sasa ili kufupisha video yangu, sitaki kuongelea kazi zingine za vitamini za cabbage wala virutubisho vingine vyote. Nataka kuongelea vitamini U kwamba ni ya muhimu na itakusaidia katika kupambana dhidi ya vidonda vya tumbo. Inachokifanya pia, mbali na kwenda kinyume na histamine ambayo inasababisha vidonda vya tumbo, lakini pia inasaidia kuzalisha mucus ambayo hiyo ikilala katika utumbo na tumbo inafanya ile asidi isisababishe vile vidonda vikaendelea kuwa kroniki na kupata tatizo na tumbo kuanza kuuma. Sasa namna gani unaandaa hii juice? Unachukua cabbage, lakini mbali na cabbage chukua karoti, chukua asali. Cabbage ni dawa moja kwa moja. Karoti na asali ni kwa ajili ya kuimodify juice ifae kwa kuitumia. Usije ukaweka mdomoni ukatapika, ukajisikia kitu kibaya. Kwa hivi vitasaidia, ingawa navyo vina virutubisho vya msingi na vya muhimu sana katika mwili wako kiafya. Unachokifanya, unachukua yale majani ya kebeji, unayakata vipisi vidogo vidogo, unayaweka katika blender, unachukua karoti, unaisafisha vizuri, unaikwangua, unakatakata vipande vidogo, unaweka katika cabbage. Kwa hiyo kunakuwa na mchanganyiko kati ya karoti na cabbage, majani yake una blend. Itakuwa blended, itasagika, itatengeneza uji. Lakini kumbuka, kabla huja blend lazima uweke maji walau theluthi mbili au nusu glasi. Ukiweka utablendi, itasagika, itatengeneza juisi au uji mmoja mzuri, na utachukua ile utaichuja katika chujio ili upate maji ambayo yatakuwa ni juisi safi iliyochujwa. Utaiweka katika glasi yako. Ukishaiweka katika glasi yako, chukua vijiko walau viwili vilivyojaa vikubwa vya asali uweze kuiweka na kukoroga mle ili utengeneze juisi ambayo itakuwa na mchanganyiko wa cabbage, karoti pamoja na asali. Ukishakuwa umekoroga tayari utakuwa umeshaandaa juisi yako ambayo ni dawa kwa ajili ya vidonda vya tumbo. Unachokifanya ni kuitumia hiyo glasi ya juisi yote pale tu ambapo hujala. Kwa sababu hiyo ni vizuri ukaitumia asubuhi. Fanya hilo zoezi unapoamka asubuhi, uinywe glasi moja, kesho kunywa glasi nyingine, kesho yake kunywa glasi nyingine. Lakini pia unaweza ukanywa kutwa mara mbili endapo umejipa walau masaa 4 hujala tangu ulivyokula. Unaweza ukaitumia tena hii juice. Kwa ukaitumia asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Baada ya siku 3 mpaka wiki moja utaona mabadiliko ambayo hukuweza kutegemea kabisa juu ya vidonda vyako vya tumbo. Mbali na hapo, hakikisha unaishi katika mazingira ambayo yanakuwezesha wewe vidonda vya tumbo kuweza kupona. Maanake usivute sigara, achana kabisa na ulevi, unywaji wa pombe, achana kabisa na vyakula ambavyo vina muwasho muwasho, hasa pilipili na pilipili hoho. Lakini pia unatakiwa usiwe mtu mwenye stress. Ondoa stress, punguza stress.